Kwa utaalamu wangu mdogo na degree yangu ya efficiency, nimegundua huyu aliwekewa sumu katika chakula. Sasa humu ndani tushaanza kuonana mipanyabuku wenyewe kwa wenyewe, tunawekeana masumu kwenye vyakula. Ni nini? Which is which? Sasa mimi siwezi kuchekea hichi kitu kinachoendelea. Cha kufanya nitachukua watoto zangu wote nitaondoka nao.
We, una watoto hapa? Nyie. Ana watoto hapa huyu?
Sasa unamuuliza nani? Mwenyewe alikuwa hapo ungemuuliza. Na wewe bado kidogo tu ufike kwa babu yako mzee Makasi. Uloho tu.
Lilian, samahani kama nitakuwa nakuboa, nitapoteza muda wako hapa. Nikupe hongera yako tu kwa kunijali mpaka umefika hapa, na maana umeitikia wito wangu, na mimi nakwambia asante. Lilian, endapo nitabaki kuwa nazo, ili jambo ambalo liko moyoni mwangu litazidi kuniathiri sana. Nikaona ni vyema nikushirikishe wewe, naweza nikapata kitu. Lilian, unatesa sana hisia zangu, nikimaanisha nakupenda sana, nakupenda zaidi ya kukupenda.
Okay. Unanipenda eh? Sawa. Unanipenda. Ila nimesikia sijaelewa. Nieleweshe. Yaani unanipendaje?
Lilian, naomba uniangalie machoni. Macho yangu yanaashiria wazi kama siogopi kwa ninachokiongea. Lilian, wewe ni msichana mrembo sana. Mrembo zaidi ya mrembo. Natamani wewe mke wangu wa ndoa kabisa. Namaanisha ninachokiongea.
Mke wa ndoa unamaanisha? Haya ni maneno uliyozungumza wewe. Na umesema unamaanisha. Sasa na mimi naomba nikamaanishe. Na unisikilize kwa makini, kwa makini. Cha kwanza, sijavutiwa na wewe. Cha pili, sijawahi hata kukutamani. Na kuonaga tu ukipita mtaani vile, Mpemba kapita, Mpemba kapita. Ila sijawahi hata kuvutiwa na wewe. Cha pili. Cha tatu, wewe ukiniangalia mimi ukajiangalia nawe unaona tuko sawa? Nianzie juu, usijifikirie. Nianzie juu, niangalie na miguu, alafu ujiangalie na wewe, kujianzia nywele mpaka hiyo miguu yako. Tuko sawa?
Ni kweli kabisa, hatupo sawa. Kwa sababu mimi ni mwanamume, wewe ni mwanamke, na ndio maana nikakuita hapa nikueleze hisia zangu, kumaanisha kama nataka uwe mke wangu.
Mimi nakuelewa. Ila wewe hunielewi. Nimetaka unieleweshe. Sijataka unitofautishie. Mimi pia najua ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Naijua sana. Namaanisha physical appearance. Mimi na wewe tuko sawa?
Yeah, tupo sawa.
Umeitika umeelewa au umeitika kumaliza neno? Bro, don't waste my time. You are not my type, right?
You are not my type.
Jamani, mimi na mashaka na huyu mjomba Kipala. Yaani naona kama anampiga za uso mshua.
Hiyo leto kikolacho.
Kingoni mwako.
Sasa hivi tusikimbie na mshua, tumkimbiza huyu mjomba Kipala. Tutajua tu mazinzongo, au mnasemaje wanangu?
Fresh.
Baridi barafu mwanangu.
Simu yangu ya nini gumsani? Kwa nini usimwombe babako ya kwako? Eti sinaongea na yeye gumsani?
Bi mkubwa bwana, mshua alikuwa ana kiswaswadu, sasa hivi hana simu tena. Wewe nipe tambo lako nikauzie sura.
Na huo utundu uliokuwa nao nikupe simu yangu kaniharibie, si ndio?
La! Maza na taarabu sana. Wewe nigee simu. Au umemisi matusi yangu eh?
Unajua ile maskani ya juu niliamua kuhama kwa sababu gani? Yaani pale palikuwa pako open sana. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara zako ilikuwa ni rahisi sana kuonekana. So unajua watu wengine wakipita pale bwana maskani pale. Kwa nikaamua kidogo nije nibadilishe mazingira. Hapa kidogo nahisi pamekaa vizuri.
Wakiamua kusema na nyie wanasema na nyie tu wazee.
Alafu kitu kingine, waifu.
Waifu? Hebu rekebisha kwanza kauli. Waifu huu. Waifu hichi. Awe, kunjani ma.
Sawa. Basi usio unakuja na watoto maskani kama hivi kwa sababu unajua watoto inakuwa sio picha nzuri.
Jamani. Hivi unashindwa hata kutambua lile komwe ni kama la kwako? Eh? Komwe, pua, unashindwa tu kuona kwamba vimefanana na wewe. Au ndo mpaka tena uambiwe wewe ndo mwanao?
Sina libaba lichoka kama hili. Afu mkono. Nilimuomba 100 tu, alinitolea matusi kibao. Msinizoee.
Kumbe mlishakutana mkaombana na mia na ukamnyima. Jamani. Eh? Yaani umeshindwa tu kutambua, maana watu wanasemaga damu ni nzito kuliko maji. Ukashindwa tu kutambua kwamba hiyo ni damu yako. Na hata basi right ingekuwa sio damu yako, mtoto wa mwenzio unaambiwa muone kama mtoto wako. Haya umeshindwa kumpa hiyo mia. Jamani. Mimi nikajua tu kwamba uobaili na huo mkono wako abilika ni kwangu tu mimi. Hadi kwa watoto kumbe ndugu yangu. Haya sasa. Umeazilika.
Mwanangu, mimi naomba unisamehe. Unajua siku ile sikuwa katika mood kabisa, ni walinikera kazini, kwa hiyo nilikuwa na mawazo pale. Ndio maana nikakujibu kama vile. Ila mimi ndo baba yako. Sawa mwanangu, eh? Hauna baba mwingine zaidi yangu.
Wewe umemwona alivyo? Mwangalia vizuri, umemwona alivyovimba? Yaani wewe kasirika ndio yuko hivyo. Kwa usishangae ukarukiwa ukapaluliwa paluliwa sura hiyo kasoya kwako sasa hivi ukachakazwa. Kwa nenda taratibu. Mwana yupi kwanza? Eh? Mwana yupi? Maana wewe baba una ngebe. Yaani kilichonifanya mimi nitoke huko mpaka nimlete tu huyo mtoto hapa kwa sababu una ngebe, una ngebe za chini chini, unanisumbua, unanichanganya. Ila naona unakoelekea unataka kunichachamisha unyola ambao umesukwa. Unanipandisha mashetani.
Maneno gani hayo kunguru unazungumza basi?
Mtoto yupi? Mtoto tokea yuko tumboni sijawahi kuona hata mia wala pempasi kuleta kwamba hii hapa ya mwanangu. Leo hii unakuja nginja nginja baba yeye eti sijui mtoto yupi? Eh? Kwa huduma gani uliotoa kwa yule mtoto?
Kunguru, hebu nisikilize basi.
Hebu punguza hayo maneno. Maneno gani machafu unaongea hivi na mtoto anakusikia? Mwanangu, mimi baba yako tu. Hata unitukane usemaje, mimi sawa nakubali.
Kwa huduma gani uliotoa kwa huyo mtoto?
Maneno gani unazungumza kunguru? Unamfundisha nini mtoto? Eh? Mbona hivi vitu vidogo tu inatakiwa tulishavimaliza.
Vitu vidogo kwako wewe. Lakini sisi kwetu sio vitu vidogo, hatuwezi kusahau kwa sababu mimi ndo nilihangaika na huyo mtoto. Yeye mwenyewe anajua mimi nilihangaika naye vipi, nilikaa mikao gani, nilitembelea wapi mimi mpaka kupata hela kumhudumia yeye kula. Wewe ulikopo hujui. Wakati huo huko huko unavuta ganja zako na mapuli yako. Shilingi 100 hujawahi kuleta kwa huyo mtoto. Kwa hiyo ukija uje taratibu, samahani baba. Yaani sasa hivi ni hivi, maana unataka kunichanganya. Ukimtaka huyo mtoto wako utoe ng'ombe 4 au milioni 4.
So milioni 4, milioni 6, afu akome.
Kula chuma hicho.
Ha, mwanangu unanikosea. Maneno gani unaniambia hayo? Hii ndo tabia ambayo unamfundisha mtoto anazungumza hivi kweli?
We, kunja ni mali. Mtoto yupi? Yaani huyo mtoto mwenyewe kashaona tayari baba wewe ni kilaza. Sasa kwa mfano tu njiani mtu kakuomba shilingi 100 umemnyima. Haya ndo nikakukabidhi huyo mtoto ukae naye. Hujamlaza njaa mwanangu? Eh? Hujamlaza njaa na kuuliza, baba samahani. Hatuna shida na hela zako. Hela zako baki nazo. Ungekuwa mtoaji ungetoa toka kipindi kile mimi nahangaika na huyo mtoto. Au kipindi kile nina mimba hiyo nahangaika nayo. Jua kali, mvua yangu, jua langu na swampa mimi utafikiri mimba nilijitia mwenyewe. Kipindi hicho tulikuwa tunahitaji hizo hela zako. So sasa hivi hatuna shida na hela zako. Wewe nyanyuka.
Hivi unajua sio maneno mazuri ya kumwambia mtoto.
Usituchanganye mtoto wenyewe tusisia.
Kwa nini unamfundisha mtoto tabia mbovu kama hizo kunguru?
Wewe nyanyuka.
Lakini mwanangu, mimi chochote nitakupa babako bwana.
Wewe ulivyomnyima 100. Wewe ungetaka kumpa ungempa toka alipokuwa tumboni. Umpe nini? Usiniangalie jicho hilo. Usiniangalie kabisa. He. Yaani Sele, hivi wewe mwenyewe huoni sasa hivi familia imeongezeka, mijitu lumbesa na watu wanakula kama vio vijeshi. Yaani mtu sasa hivi nakwambia tonge hata kama la moto analikimbiza haraka haraka mdomoni maji akate tena. Mimi kula kwa kukimbiza na hivyo siwezi. Sawa? Siwezi kabisa. Yaani ninachokitaka mimi hapa leo ututoe out. Mimi na wanangu pamoja na kakaangu Kipara. Japo hata tukae tutoe stress, tukale kwa kujiamini, kwa kujiachia. Sio kama tunavyokula hapa nyumbani. Siwezi, nashindwa mwenzangu. Aka, hey, mimi mtoto akishua. Kwa hiyo tusilage hivyo mimi. Nakulaga taratibu kabisa. Ila mambo ya humu ndani yanaanza kunishinda. Yaani sasa hivi mambo yamebadilika kabisa, sio kama mara ya kwanza. Ha, away, kunja ni ma.
Makibindu mke wangu, eh? Kumbuka nimekwambiaje kwamba mimi sina kitu. Yaani sina pesa yoyote, eh? Hiyo mambo ya kutoana tena out tena inaanzia wapi tena? Sina pesa. Hebu naomba unielewe mke wangu.
Kakaangu Kipara tokea aje hapa, hajawahi kula hata mlo wa protini. Hata cha kusimulia hana.
Uko nasemaje? Eti kaka, kaka mchongo.
Mwache. Mwache.
Afu kile kitoto sikipendi, kiangalie kama kichawi. We mwache, tutampasua.
Mimi nipe bajeti yangu nikae nayo mfukoni kabisa. Maana kile mwanamke chako kina roho mbaya. Nipe pesa yangu mimi nitakuwa nakula mimi na Gumsani. Mwanamke wako na vitoto vyake vitajua venyewe, maana vinakula kama mbwa.
Ama mimi mnanipa mimi pressure. Mnanipa pressure. Hmm? Yule anataka chips. Wewe unataka pesa yako uende ukale mwenyewe. Eh? Mimi njigae vipi hapa? Hicho kidogo kipo basi mle wote mtumie, hamtaki. Hii mnataka mimi nishije jamani, mnataka mimi nishije? Mimi nishije jamani, mbona mnataka kuniua jamani mimi jamani? Hebu nioneni huruma basi. Tamu tamu kwa demu, mnanichakaza na wachakaza. Sasa ninachakaa kizembe mimi. Sina kitu wazee. Hapa mwendo wa kuchakazana. Ngoma ngumu hii.
Mimi nimekuta hapa nia na dhumuni yangu na lengo langu. Namtaka mwanangu Kibindu niondoke naye.
Kwa sababu mshaanza kuwekeana sumu ndani. Mmegeuza mipanya, sijui mnaona na mipanya wenyewe. Leo yule mtoto baki. Na kukosa mimi yule mtoto angekata moto. Ah, kesho mwanangu Kibindu kaekewa sumu. Mimi sipo. Si is dead.
Kipala, hebu tusichanganyane. Hapa nilipo mwenyewe nishavurugwa, sisi tunaelewana eh? Huyo mtoto wako miaka yote anaishi humu ndani, ashaikuwekewa sumu au leo ndo kihelehele tena?
Kwani huyu mtoto aliowekewa sumu miaka yote hayupo hapa? Mbona leo kaekewa sumu? Kesho na kesho kutwa mwanangu Kibindu kaekewa. Amekufa. Inakuwaje? Mimi nianze kulia? Na nimekuambia kabisa kuwa sina tena nguvu za kiume, siwezi kutunga mimba. Aya, nakuwaje? Yatima, sina baba, sina mama, sina mtoto. Mimi nikwambie kitu kimoja, utake usitake, naondoka na mwanangu Kibindu. Na sio Kibindu tu, nikiondoka naondoka pia na Gumsani, kwa sababu nimemwona Gumsani anawalea watoto sana vizuri hapa. Nitaenda naye huko aende akamlee Kibindu. Upo nyonyo?
Awe, kunjani man. Uondoke na Gumsani mwanawe yule? Ah, mtoto wako? Au tena ndo unataka kusomba kwa mwenzako uondoke nao? Kwanza wewe Kibindu mwenyewe unaweka gani kama mtoto wako? Utushai kupima DNA unaweka gani? Maana mtoto anazaliwa mpaka anafika umri ule, umjui ndo kwanza kuja kumuonea hapa. Haya, unaweka gani kama ni mtoto wako?
Hakuna DNA wala DNY, yule ni wa kwangu. Na nikwambie kitu kimoja, kile kichwa cha Kibindu ni kama changu, naona kabisa. Na ninavyomuona Kibindu miaka 22 23, kipara kichi hapa kinakuja. Kibindu, you are me, look at your color. I need this your color. I like people my kipara. I talking about are from which? Hey girl, please give me your baby. You understand?
Sina hata shida ya kumjua.
Da? Naona Kiingereza hata uelewi. Mwanangu unanipa au nipi?
Ah!
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Natoka hapa sasa hivi naenda kula bange zinaitwa skanka, unazijua hizo? Nikirudi hapa msiponipa mwanangu nageuka Juma, wote nakata na mapanga. Na sio skanka, kuna kitu kingine kinaitwa mbandandu, Francis skanka. Hata wakija mapolisi sita unaona kama raia mmoja amekuja.
Yaani wewe mpaka ukavute bangi? He, mimi mwenzako bila kuvuta bangi. Sasa nenda kavute mabangi yako, alafu uje kuniletea vurugu, alafu ndo utakapojua kama utampata mwanao Kibindu au hutompata.
Sasa nikwambie Sister P, sasa nipo gado.